Hotuba za viongozi wa dunia zinaendelea kutolewa katika hadhara kuu ya Umoja Mataifa, katika makao makuu ya umoja huo mjini New York. Katika hotuba yake ya kwanza mbele ya hadhara hiyo kama rais wa Iran, Ibrahim Raisi amesema Marekani imekanyaga makubaliano juu ya mpango wa kimataifa juu ya nyuklia ya Iran uliosainiwa mwaka 2015 na kuongeza kuwa Iran haina nia ya kuunda silaha za atomic. Kiongozi huyo pia amesema kuwa Iran inayo nia ya kuwa na uhusiano mwema na majirani zake wote. Aidha, rais amepinga vikali vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya nchi yake, akivitaja kuwa adhabu ya jumla kwa watu wa Iran.